No, no, mama, mama, mama. Oh, no, no, oh, oh, mama. Haya mapenzi mimi naogopa yataja kuniua tu.
Cheusi mambo.
Kidawa. Hivi kwa nini unapenda sana kunifuata mpaka nyumbani, kunitokea tokea mpaka nyumbani eh? Mimi vitu kama hivyo sivipendi, unajua. Sivitaki vitu kama hivyo. Unajua kuna wakati unakuja hapa mimi naongea kama chizi. Mke wangu akitoka ananiona kama anaongea peke yangu, naonekana kama chizi. Hem, niache huru basi na maisha yangu. Niache huru. Ah.
Cheusi, unakumbuka shuka kumekucha? Umeshachelewa. Kama kuachana mimi na wewe ingekuwa sijaanza mahusiano na wewe. Umenielewa? Afu mimi sikukupenda ila wewe ndio ulinipenda mimi. Unakumbuka nilikuulizaje kuhusu mimi? Utaniweza? Ukaniambia utaniweza, leseni yako ni kubwa inabeba kila gari. Haya nibebe. Mimi ni mzigo wako. Na nilishakwambia kwamba mimi ndio Kidawa. Nikishaingia mwilini kwa mtu kutoka sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa hiyo sahau kuhusu hilo. Tafadhali sana.
Kukutongoza wewe imekuwa makosa? Mbona watu wana mahusiano na wanaachana? Eh? Mimi nahitaji tuachane mimi na wewe. Tuachane tu mimi na wewe. Mimi niwe na maisha yangu, niwe niishi huru na maisha yangu kuliko haya maisha kila muda tu unanitokea. Mara hapo umenitokea, hapo umenitokea. Eh? Naishi kwa wasiwasi, sina furaha na maisha yangu. Kwa nini?
Kuhusu kuachana mimi na wewe lisahau hilo swala. Kitu ambacho hakiwezekani na hakitakaa kiwezekane. Umenielewa? Ninapotoa mguu na wewe unaweka. Mimi na wewe ni moja kwa moja. Umenielewa eh? Wewe si ulinipenda? Wewe si una tamaa? Tamaa zako ndo zimekuponza.
Mimi bwana, mimi siogopi chochote kile. Mimi nahitaji tuachane mimi na wewe. Kuanzia leo mimi na wewe tuachane. Tuachane tu.
Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia uhai wangu.
Ukihitaji uhuru wa kuishi wewe bila mimi ni mpaka ufe.
Kuna muda najutia kwa nini nimekuwa na mapenzi jini.
Umenielewa? Kama unahitaji kufa sawa.
Oh, yananitesa mimi.
Sasa maisha ndaishi mpaka lini? Eh? Taishi maisha mpaka lini?
Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia uhai wangu.
Maisha ya kunyanyasika, yani maisha ya kunyanyasika. Ah.
Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia maisha yangu
Si hakika kweli tamaa zimeniponza. Yaani nimependa penda, yani kupenda penda vitu vingine ambavyo huvijui ndio hivyo unavamia majini sasa nyingine. Ah.
kizunguzungu.
Odi.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu. Karibu sana. Wow.
Asante.
Asante, niambie.
Yeah.
Niambie za huko.
Ah, poa tu.
Shoga yangu huko ulipotoka nyumbani hakuna vimaneno vyovyote vyote ambavyo umevisikia. Unaniambia kweli au unanitania shoga yangu?
Kweli nakwambia mimi sijasikia chochote.
Shoga yangu basi nikwambie kitu. Yaani hapa nilikuwa najiandaa nije kwako. Hamadi wewe ndio unatokea. Shoga yangu shemeji hapa kaja. Kaja kunialika shughuli.
Shughuli? Ya nani?
Kaja kunialika shughuli shoga yangu, kaniambia shemeji anaoa. Anaoa mke wa pili.
Mume wangu mimi anaoa?
Huyu huyu mume wako.
Hapana.
Shemeji huyu huyu mumeo. Mumeo mimi sinamjua vizuri tu, kwa nini kudanganya? Na nikamuuliza shemeji, unaoa mke wa pili, unamuoa nani? Namuoa Kidawa. Namuoa Kidawa na ndo nimekuja kualika shemeji, na kwa kukusisitizia kamili kadi hii hapa kaniletea. Kaniambia shemeji yangu vaa upendeze. Huyu huyu mumeo, hiyo kadi ya mwaliko.
Siamini. Siamini kama mume wangu anaweza kanifanyia hivi. Mume wangu kweli anaweza kanifanyia hivyo mimi?
Kwa hiyo ina maana wewe shogangu habari una?
Kicheko, kwa nini ameamua kunifanyia hivyo? Mimi sijui chochote mimi.
Shemeji anafanya mtaa mzima huko anatembeza kadi, ina maana hujaambiwa chochote mtaani, yaani hujasikia chochote mpaka unakuja kufika hapa kwangu.
Okay, basi inatosha. Kweli.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Mimi nimekukosea nini? Nini nilichokukosea ambacho kwangu ulikuwa ukipati? Kwa nini uliamua kwenda kufunga ndoa na Kidawa? Mume wangu umenikosea sana. Na hata hujaniambia. Mimi nilijua ni utani, kumbe nimekuta ni ushahidi kamili. Mume wangu umeamua hivi. Vipi nini?
Naona unalia.
Ona.
Vipi, mbona unalia? Sasa hapa dada unalia nini? Eh? Siku yako ya kuzaliwa kabisa wewe unalia.
Hivyo ni kama hizo kadi ni kazi za mwaliko wa harusi. Eh? Shemeji yako anataka kumuoa Kidawa, ananiambia siku yangu ya kuzaliwa.
Eh. Dada, wewe sasa umezeeka. Wewe sasa umezeeka. Yaani siku yako kuzaliwa kabisa mtu anakuishi siku yako ya kuzaliwa. Wewe unakuja unaangalia hizi kadi, unalia, unaanza hata kumtaja Kidawa na mme wako Kidawa, sijui Kidawa. Dada, hayo mambo yataisha lini?
Hizo ni kadi za mwaliko wa harusi. Shemeji yako anamuoa Kidawa. Alafu ananiambia eti siku yangu ya kuzaliwa. Na wewe naye ushaanza kuwa kama shemeji yako, si ndio eh?
Eh, yamekuja huko tena. Nishakula rushwa na shemeji yangu. Yaani mtu akuishi siku yako ya kuzaliwa. Bado tena nimekula rushwa, si ndio? Jamani, siku yako kuzaliwa dada hii jamani, siku yako kuzaliwa.
Nimekwambia ni siku ya kuzaliwa hiyo, nimekwambia ni nani kadi za harusi. Afu usinichanganye. Wewe naona ushakula rushwa na shemeji yako. Umenisikia?
Eh.
Sasa naomba uondoke.
Eh. Dada unanifukuza tena niondoke tena.
Naomba uondoke maana sikuelewi.
Shika. Mimi naondoka. Hiyo ni siku yako kuzaliwa unasema kwamba wewe sijui ni mambo ya harusi sijui na mume wako anataka kumuoa Kidawa. Kidawa mtoto watu jamani. Ha.
Kidawa, jini we kidawa, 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 kidawa. Kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha. Sasa nitafanya nini mimi? Nitaenda wapi mimi? Ameanza visa na wivu kibao. Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini, inasumbua.
Vipi mke wangu, mbona unalia? Kuna tatizo gani? Sinaongea na wewe?
Kwa hiyo hujui kinachoendelea?
Kwa ningejua ningekuuliza.
Umeenda kupeleka nini kwa Kicheko?
Kicheko?
Umepeleka kadi za harusi. Unataka kumuoa Kidawa.
Mimi nimeenda kwa Kicheko kutoa kadi za harusi. Hivi unakumbuka mara ya mwisho lini mimi kwenda kwa Kicheko?
Umeona haitoshi. Umeenda kuweka hadi hapo kibarazani kote umeweka kadi za harusi.
Mimi nimeweka kadi mlangoni.
Sasa ni nani? Haya, kadi nyingine hizo hapo.
Kadi mimi nimeleta hizi kadi.
Sasa
Sasa mbona kadi zenyewe hazina maandishi? Zipo empty kote kote, zipo empty, angalia huku empty, huku empty, eh? Lipo empty, hakuna kilichoandikwa. Unaniambia kadi ya harusi haina maandishi yoyote. Eh?
kwa hiyo unaniona mimi sina akili.
Na macho kilichoandikwa humu sikioni, si ndio?
Wewe haupo sawa mke wangu. Mimi nakwambia haupo sawa. Kadi ipo empty, haina maandishi yoyote, unaanza kuniambia eti kadi ya harusi.
Sipo sawa mimi. Sipo sawa. Nafikia tu ya kumuoa Kidawa. Mimi nimekufanyia nini? Nimekufanyia nini mimi? Eh? Yaani mimi na hapa kama mke wako, hiyo ndoa haitofungika. Nasema ndoa haitofungika. Labda mimi nife. Kidawa Kidawa. Huwezi kunipotezea muda, nakaa kwenye ndoa yangu miaka mingi na sota na wewe, afu leo eti kirahisi rahisi eti mtu anakuja Kidawa eti Kidawa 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 ndo nani? Hapana.
Na ndo bado nawaza sijui kama tarudi kwenye hii dunia mi.
Nitapambana.
Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia uhai wangu. Kuna muda najutia kwa nini imekuwa na mapenzi jini. Oh, yananitesa mi. Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia uhai wangu. Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia maisha yangu mi, mami, mami, mi. Kizunguzungu,